Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe wetu wa Ijumaa, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Akhir mwaka wa 1443, sawia na tarehe 12 Novemba mwaka wa 2021. Ujumbe wetu wa leo wa Ijumaa: yafanye haya ili usamehewe madhambi yako. Kwa hakika, ndugu unayenitazama, wengi wengi wetu tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, si usiku si mchana, tunakuwa ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kulijua jambo kama hili, akatupatia njia mbalimbali ili njia kama hizi tuzitumie ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Yafanye haya ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako. Hii au huu ndio ujumbe wetu wa leo wa Ijumaa. Kwa hakika ni mambo mengi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametuwekea, tukiyafanya tunakuwa ni wenye kusamehewa madhambi yetu. Lakini leo tutachukua maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao kwamba hadithi kama hii iko katika Sahihi Muslim, iko katika Sahihi Muslim mjeledi wa pili safha 577, nambari ya hadithi ni 857. Hadithi asimulia Abi Hurairata radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tawadhaa, yule atakayetawadha, fa ahsana alwudhu'a, na akawa ni mwenye kufanya vizuri katika ule udhu wake, yani akatawadha kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna ya kutawadha, sio vile tunavyotawadha sisi leo. Tunakuwa ni wenye kutawadha, lakini sivyo alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa utawadhe udhu ambao kwamba aliyoufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya kusema fa ahsana alwudhu'a, akawa ni mwenye kufanya uzuri katika ule udhu wake. Thumma ata aljumaa, kisha akawa ni mwenye kuja katika swala ya Ijumaa. Hapa anatakiwa yule ambaye kwamba anayekwenda kusikiza khutba awe ni mwenye kurauka, afike mapema ili apate zile fadhila za kurauka msikitini. Thumma ata aljumaa, kisha akawa ni mwenye kuja Ijumaa. Jambo la kwanza atawadha, kisha atawadhe kama anavyotaka Bwana Mtume au alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akawa ni mwenye kwenda msikitini. Jambo la pili, akawa ni mwenye kwenda msikitini. Fastamaa, Bwana Mtume asema fastamaa, kisha akawa ni mwenye kusikiza ile khutba inayotolewa. Kisha wa ansata, na akawa ni mwenye kunyamaza. Ndugu mpendwa unanitizama, wewe ambaye kwamba una hamu ya kusamehewa madhambi yako, na sote tuna hamu ya kusamehewa madhambi yetu. Mambo haya ukiyafanya utakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako. La kwanza, ukatawadha kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, ukawa ni mwenye kwenda msikitini, ukarauka ukienda msikitini mapema, ukamsikiza khatibu. Na jambo la mwisho, ukawa ni mwenye kunyamaza Hufanyi kitu chochote ambacho kwamba kinachokushughulisha. Leo utaona baadhi ya watu, khatibu yuko juu ya mimbar, yeye yuko na simu yake, yuko Facebook yo chat, yuko WhatsApp yo chat, ama ameshika simu anasoma message, hali ya kuwa khatibu yuko juu ya mimbar. Hapa bado hujaingia katika haya mambo manne. Ukanyamaza, ukawa ni mwenye kuisikiza ile khutba. Basi asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kututajia mambo kama haya manne, asema ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'a. Subhanallah, ni'ma almaula wa ni'ma alwakil. Ni neema gani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametuwekea. Utakapoyafanya haya unakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako baina ya ile Ijumaa uliyoko na ile Ijumaa iliyopita, unasamehewa madhambi yako. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema nyingine tunaongezewa baada ya kwamba tushaambiwa tutasamehewa madhambi yetu ya Ijumaa ile ambayo kwamba uko na ile Ijumaa iliyopita ambayo kwamba ni siku 7. Kisha akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin, asema wa ziyadatu thalathati ayyam. Subhanallah. Baada ya kwamba ashasema utasamehewa madhambi ya ile Ijumaa na ile Ijumaa ambayo kwamba huko, kisha akasema na ziada za siku 3 zote, tilka asharatun kamila, siku 10 unakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako kwa kufanya mambo gani? Haya mambo manne: karauka ukatawadha, tawadho ambalo kwamba analolitaka Bwana Mtume, na wala sio lile tawadho letu tunalolitawadha. Mtu achukua maji apeleka tu hapa, sio udhu huo, ni udhu ambao kwamba aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pengine ikiwa wataka kufahamu udhu kama huu, basi katika hii chaneli yangu tafuta, kuna video tulituma miaka kadhaa iliyopita jinsi alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pitia au nitaweka link hapo chini katika description, nitaiweka hiyo link ili ujue ni namna gani alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutuambia kwamba mtu akishatawadha akafanya uzuri udhu wake, akaja msikitini akamsikiza khatibu akanyamaza, hakuna kitu ambacho kwamba kinachomshughulisha Allah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake, ile Ijumaa ambayo kwamba iko na ile iliyopita, anakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake, na nyingine akatuongezea na siku 3, zote zinakuwa ni siku 10. Mja kama wewe unakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako utakapoyafanya mambo kama haya manne. Akamalizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, waman lagha man masa alhasa fakad lagha, asema Bwana Mtume, yule ambaye kwamba atakayechezea chezea vijiwe, kama tunavyofahamu sote ya kwamba msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna mazulia wala hakuna mikeka wala nyavu, bali ilikuwa ni michanga, na bila shaka penye michanga hukosi mawe. Sasa pale Bwana Mtume akasema yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya upuuzi na vijiwe kama vile, basi amekuwa ni mwenye kufanya upuuzi. Tukileta katika hali ya leo kwamba msikitini mwetu kuna makapeti, tunaweza kusema ya kwamba yule ambaye kwamba atakayejishughulisha kushika simu hali ya kuwa khatibu yuko juu ya mimba, au akazungumza na mwingine hali ya kuwa khatibu yuko juu ya mimba, basi bwana mtu kama huyu atakuwa amefanya upuuzi. Na katika riwaya nyingine asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waman lagha fala jum'ata la, na yule atakayefanya upuuzi basi hana Ijumaa. Wanazuoni wakatufafanulia wakasema kwamba maana yake ni kwamba atakuwa ni mwenye kukosa fadhila za Ijumaa, pamoja na kwamba swala yake itakuwa ni sahihi, lakini fadhila ya Ijumaa atakuwa ni mwenye kuikosa. Ndugu mpendwa mtazamaji, fanya haya ili upate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mpaka hapa, tukutane Ijumaa ijayo kwa ujumbe mwingine. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.